Tukiwa ni siku yetu ya tano, tukiwa kwenye ziara ya maombi ya kuzivunja madhabahu zilizo katika jiji la Mwanza, na tukiwa hapa Kamanga kama mnavyotuona, tunasafiri kuelekea kwenye visiwa baadhi ambavyo Mungu amenielekeza kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo ungana na sisi ukiwa unatupata kupitia YouTube channel yetu ya Tengwa TV, unayetufuatilia kupitia Tengwa TV, endelea kufuatana na sisi katika safari hii. Na wewe ambao unasikia kuguswa na utumishi huu, unaweza ukaona namna ambavyo kazi hii ni kubwa na tunahitaji kufanya kazi kwa ukubwa. Ukumbuke ya kwamba yale maneno aliyosema Bwana. Bwana alisema maneno akaniambia, akasema, naiheshimu miguu yenu, lakini si watu wengi wanaojua matumizi ya miguu yao. Ni kwa nini miguu yao wapelekao habari njema inaitwa ni mizuri kama nini? Lakini unaonaje kama hiyo miguu haijui matumizi yake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba tunapokanyaga mahali pale Bwana ametupa, na sio watu wengi wanaojua kukanyaga mahali ambapo Mungu anataka tukanyage. Tunahitaji maelekezo ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji maelekezo ya Roho Mtakatifu ili kujua namna tunavyopaswa kukanyaga, ni wapi na ni lini na ni saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi nzito moyoni mwangu, nina maumivu yasiyokoma. Nina maumivu yasiyokoma kwa ajili ya kazi hii kubwa ambayo Bwana ametupa. Na tunasafiri sasa kuelekea kwenye hicho kisiwa ambacho Bwana alinielekeza mahali pale. Na niliona mambo mazito mahali pale katika ulimwengu wa roho. Before sijafika katika jiji hili, Bwana alinionyesha mambo ambayo yako pale, na utaona malango ya kuzimu yanavyofanya kazi, yakinywa damu za watu, yanakunywa damu za watu kupitia maji. Haya maji ni ya Mungu. Kumbuka roho ya Mungu ilikuwa juu ya vilindi vya uso wa maji, na Mungu alitulia pale alipoifanya mbingu na nchi. Roho yake ilikuwa kwenye vilindi vya maji. Kwa hiyo itakuwa ni kazi kubwa na ni shida pia, kama tutaona namna ambavyo watu watashindwa kufahamu kazi ya Mungu inavyopaswa kufanyika au inavyopaswa kwenda, kwa sababu shetani kazi yake ni kuweka malango, na akishaweka malango anajenga madhabahu. Kazi yake akishaikamilisha namna hiyo, anapiga target yake, kama vile unavyoona wanajeshi wanavyofanya kazi yao. Akishaweka target yake, anaangalia leo anataka kunywa damu kiasi gani, anapiga mahesabu yake, anaangalia watu wanaosafiri kupitia baharini, watu wanaosafiri kupitia ziwani, anaangalia wasafiri wanaopitia mabasi, anaangalia watu wanaosafiri kupitia vyombo mbalimbali vya nchi kavu na vya baharini na vya angani. Anaweka mkakati wake kwa mwaka kwamba mwaka huu nataka kunywa damu kiasi fulani. Kwa hiyo wale watakatifu, kwa sababu hawajui namna ambavyo kazi inavyotakiwa kufanyika na ukubwa wake, wanamwachia shetani magepo. Lakini Bwana alivyoniambia kwa ajili ya mkoa wa Mwanza na Tanzania nzima ya kwamba tunakwenda kufunga vinywa vya shetani, yule joka wa kuzimu anayekunywa damu za Watanzania, anayekunywa damu kupitia ajali mbalimbali zinazotokea ziwani. Zingine ajali zingine zinatokea tu, wavuvi wanakufa hata huwezi kujua, lakini wanakufa tu from nowhere, chombo kinamwagika baharini. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mpango wa shetani ili kuhakikisha ya kwamba watakatifu wasiweze kujua, na shetani anaweka hofu kwa watakatifu. Akishaweka hofu wanaogopa. Kwa hiyo hawawezi kuifanya kazi ya Mungu, maana wanaogopa kufa. Na wanapoogopa kufa, wanajua kabisa maisha yao hayako sawa sawa. Ndio maana hawawezi kuchukua hatua za madhubuti kuifanya ile kazi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Acha nikupe ushuhuda kidogo. Wakati tunatoka mkoa wa Tanga, baada ya kutoka Arusha tukaenda mkoa wa Kilimanjaro. Na baada ya Kilimanjaro Mungu akawa ametupeleka mkoa wa Arusha, wa Tanga. Tumetoka Tanga, baada ya kumaliza kazi ile Tanga, Mungu akatuelekeza tuanze kupita mikoa mmoja baada ya mwingine. Tukapita Dodoma, tukapita Morogoro, tukapita Dodoma, na baadaye tukapita Singida, tukaingia wilaya ya Manyoni, na tukapita baadhi ya miji midogo midogo kwenye vijiji vichache vichache kama vile Ilamba, tukapita mahali pale na maeneo mengine machache machache tulikuwa tunapita. Tukiwa njiani, acha nikupe ushuhuda huu. Tukiwa njiani barabarani, nikiwa naendesha gari mimi mwenyewe, tukiwa na timu yangu na vijana wangu kama unavyotuona, Tulikuta kitu barabarani kizito sana, na tayari nimeshakifikia. Kwa hiyo gari yetu ilikipiga kile kitu, maana yake gari ingeweza kuanguka.
Lakini Mungu alinisaidia kuweza kushika sawa sawa. Hatukuweza kupata ajali, bali tulipaki pembeni tukaangalia kile kitu. Ni kitu kizito kilikuwa kimewekwa barabarani na ni usiku wa saa 8. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumetoka hapo, hali ya usingizi ikaanza kuingia ndani yangu. Sasa kumbuka, nilikuwa nimekusudia kuelekea Mwanza kwa ajili ya kuja kuvunja hizi madhabahu ambazo kwazo nimekwambia. Tulikuwa tunakuja katika kazi kama hii unavyotuona tuko kwenye maji, tunakuja kufanya operation ya kuhakikisha kwamba tunafunga vinywa vya yule joka na vinywa vya yule mnyama na nguvu za uchawi na ushirikina na kazi zote za uovu, na hasira ya Mungu ipate kutulia juu ya watu wake, Mungu aweze kutusaidia na kuturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tuko njiani baada ya ile ajali kutaka kutokea, Mungu akawa ametushindia. Tukiwa njiani, ghafla nikapitiwa usingizi huku naendesha gari. Gari ikahama barabarani, nikaingia upande wa kulia. Alimanusura tuingie kwenye mtaro, lakini Mungu akanirudisha barabarani tena. Nikasema hebu tupaki, tukaingia maeneo ya mkoa wa Shinyanga. Nikasema tutulie mahali hapa kidogo ili tuweze kuosha angalau miili yetu na nyuso zetu ili usingizi upate kuondoka. Tukiwa katika hali hiyo, baada ya nusu saa tukaingia kwenye gari, tukamaliza kuosha nyuso zetu, tukanawa na vichwani, tukaanza safari tena kuelekea mkoa wa Mwanza. Tukiwa njiani, baada ya kufika Misungwi, nikapitia usingizi kidogo, nikaona maono. Niko kwenye steering naendesha gari, lakini nikaona maono, nimeletwa mpaka katikati ya ziwa Victoria, mahali hapa huko ambako tunataka kuelekea sasa hivi. Nikiwa naona yale maono, nikaona mnyama wa ajabu ndani ya ziwa Victoria. Yule mnyama alikuwa na aina ya vinywa viwili, alikuwa na vinywa viwili. Kinywa kimoja kilikuwa ni kinywa cha joka na kinywa kingine kilikuwa ni kinywa cha mnyama wa ajabu, na alikuwa na utisho wa ajabu. Umbo lake lilikuwa ni kama samaki, lakini sio samaki. Akaniambia, wewe Tengwa, ninajua unakuja Mwanza, ninafahamu kazi yako unakuja kuifanya, umekusudia kuja kutuangamiza. Sisi ndio tunaokunywa damu za Watanzania na watu wa Mwanza na wanaofanya kazi ziwani. Sisi ndio tunapokea kafara za sadaka za wafanyabiashara wakubwa na wavuvi wanaotoa kafara ili kuleta faida kwenye maisha yao. Kwa hiyo wanapotoa zile sadaka, sisi tunaingia nao mkataba, halafu tunakunywa damu. Kwa hiyo tunaiona safari yako inakuja kutuzuru, lakini tunahakikisha kwamba hautafika. Lile mnyama alipokutamka namna hiyo, akasema yeye ndiye anafanya kazi ya utaratibu kuhakikisha ya kwamba anawapozesha wachungaji na wainjilisti wabaki makanisani, waone kwamba zile ndio namna za ibada kama walivyojitungia wenyewe, sawa sana Kolosai ile sura ya 2 mstari wa 20. Anasema upande wa kile kinywa kimoja, ile joka kazi yake ni kutema mate katika ulimwengu wa roho yanayokwenda kuwanasa wahubiri mbalimbali, wachungaji, wainjilisti, maaskofu na watu wa Mungu wanaotaka kumtumikia Mungu. Alafu kinywa kingine cha yule mnyama kazi yake ni kuhakikisha kwamba kinadili na mfumo mzima wa utawala katika eneo husika la mkoa au eneo la jiografia kwenye huo ukanda. Kwa hiyo nikatafsiri kile kinywa cha yule mnyama na kinywa cha yule joka, vikao vinatamka maneno kwamba ndio maana hatuwezi kuwaruhusu watumishi wa Mungu kuingia kwenye maji na au kuenda kwenye madhabahu zetu, maana tumejijengea madhabahu zetu na lazima hizo madhabahu zifanye kazi kama tunavyotaka sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupa ushuhuda kidogo upate kuelewa ya kwamba yuko mnyama wa ajabu katikati ya ziwa Victoria ambaye kazi yake ni kunywa damu. Kwa hiyo alipokuwa anaongea haya maneno, mimi niko kwenye maono, nikasema lazima nifike na wala hautaleta ajali. Ghafla yale maono yakatoweka. Tumekaribia eneo la Mwanza, kuna mahali fulani panaitwa Mkolani, kuna sehemu panaitwa Darajani. Naendesha gari, ghafla usingizi mzito ukanishika. Tumefika Mkolani, kuna eneo fulani ni kama jirani na TANESCO. Tumefika mahali pale, gari ilihama upande wa kulia, sina habari, niko usingizini totally, lakini na drive gari. Gari kaingia mkono wa kulia. Kumbuka nimetembea mikoa kama 9, sijasinzia. Nimekuwa nasinzia masaa mawili, saa moja tunapata kupumzika, na muda mwingi tunakuwa kwenye maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo gari ikaingia upande wa kulia wa barabara, inataka kwenda kugonga lile jengo la TANESCO, na kijana wangu naye alikuwa, vijana wangu walikuwa wamesinzia kwenye gari, hawana habari kabisa. Ghafla yule kijana mmoja ni kama Mungu tu alimshtua namna hiyo, akamwambia mwamshe mtumishi. Akasema, mtumishi, baba inuka, tunapata ajali. Nikatoka usingizini, nikashika steering, nikarudisha kushoto. Kulikuwa na mwendesha baskeli alikuwa ameshaingia upande wa kulia. Ghafla ule upande wa kulia wa mwendesha baskeli Nikataka kumgonga, akarudi kushoto, na mimi nikahama kutoka kushoto, nikataka kumgonga. Maana yake shetani alikusudia kama vile kile kinywa kilivyosema. Maana yake ni kwamba nipige, aidha nipate ajali au niweze kumgonga yule kijana apate kufa. Kwa hiyo ilikuwa imekusudiwa na yule mnyama, lakini Bwana akatufikisha salama katika mkoa huu, na sasa tuko mkoa wa Mwanza na katikati ya Ziwa Victoria katika kufanya kazi ya operation kuvunja madhabahu za mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sehemu ya kipande kidogo cha ushuhuda. Acha tuelekee huko mbele. Tutakapoenda kisiwa kingine tutakwenda kueleza mambo mazito yaliyo huko mbele ambako tunakwenda kufanya maombi kwenye hilo eneo. Mungu akubariki sana. Baba, nakushukuru kwa upendo wako. Mahali hapa walikuja watu wakiwa wamebeba miungu ya kale, walikuja hapa wakatamka maneno juu ya watu wa mkoa huu kwamba ibada zote za mashetani katika mkoa wa Mwanza, kwa jina la Yesu Kristo nimekuja kukomesha ibada zote za mashetani katika mkoa huu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Na yuko hapa katika jina la Yesu. Ninakushukuru Jehova, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, nakushukuru kwa upendo wako, nakushukuru kwa nguvu zako. Umesema mahali mtakapokanyaga nyayo zenu, mahali hapo nimewapa. Baba, nakushukuru kwa sababu mahali hapa umetamalaki wewe, mahali hapa uko hapa sasa. Kwa jina la Yesu, mahali hapa yuko Bwana. Nguvu za Mungu ziko hapa na mahali hapa yuko Bwana. Nguvu za Mungu ziko hapa na mahali hapa yuko Bwana. Nguvu za Mungu ziko hapa na mahali hapa yuko Bwana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Utukufu ni wa kwako, na enzi ni ya kwako, na nguvu ni za kwako, na mamlaka ni ya kwako. Wewe ni Mungu uishi, wewe ni Bwana uishi. Nisikie. Asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova. Jina la Yesu. Tunamtukuza Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi na kutubariki jioni ya leo kuwa hapa. Yeye ni Mungu na yeye ni Bwana, yeye ni mwaminifu. Kila eneo lina miungu yake na kila eneo lina madhabahu yake. Ee Bwana, kwa kuwa umenileta hapa, niko hapa kwa ajili ya kuvunja madhabahu zilizo katika eneo hili na utukufu wako upate kuonekana mahali hapa. Nakushukuru wewe Bwana kwa sababu nguvu zako ziko hapa na upendo wako huko hapa na mamlaka yako na ulinzi wako. Sante kwa nguvu zako, sante kwa mamlaka yako. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Heshima ni ya kwako na utukufu ni wa kwako. Hatujidhani sisi wenyewe kuwa tunaweza neno lolote, bali ukamilifu wetu na Utimilifu wetu wa kila neno na kila wazo na kila jambo watoka kwako. Nakushukuru Bwana kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mwanza. Bwana Yesu asifiwe watu wote mnaonipata hapa, mnaotufuatilia kupitia Tengwa TV na vituo mbalimbali vya redio na TV. Tuko hapa kwa sababu ya kushughulika na masikio. Masikio. Leo acha niachilie neno kidogo kwa dakika 7 kuhusu masikio. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wana masikio lakini hawasikii. Watu hawa ni watu walioshupaza mioyo yao na shingo zao zimekuwa ngumu na macho yao hayaoni, wanatazama lakini hawaoni. Lakini Bwana anazungumza, wanasikia lakini hawasikii vyema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe umuhimu wa kuvunja madhabahu na namna ya kuweza kusikia Mungu akisema, kumtofautisha na miungu mingine. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 35 mstari wa kwanza, Mungu anamtokea Yakobo katika ndoto. Anamwambia Yakobo, ondoka uende Betheli ukamfanyie Bwana Mungu wako madhabahu huko, yeye aliyekutokea siku ya shida yako kule Betheli. Kwa nini Mungu anaonyesha uthamani wa kwenda kujenga madhabahu Betheli? Acha nifafanue vitu vitatu kidogo hapa. Masikio, kujenga madhabahu na kuvunja madhabahu, au masikio, jinsi ya kusikia, kuvunja, umuhimu wa kuvunja madhabahu na umuhimu wa kujenga madhabahu. Narudia, acha niseme mambo matatu na sababu kuu tatu ambazo zimetuleta Mwanza katika eneo hili ambalo tayari unaona, kama unaona hizo chuma, sijui ni chuma, sijui ni vijiti, hizo ni chuma zimechomekwa kwenye jiwe. Huyo ni mtu alifanya, maana yake hiyo ni madhabahu. Ni mtu aliwekeza kwa mkono wake akaingiza chuma, hizo ni chuma ziliingizwa kwenye jiwe na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha nikueleze umuhimu wa kusikia na jinsi ya kusikia. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, acha nikueleze umuhimu wa kubomoa madhabahu na umuhimu wa kujenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo wakati Mungu anamsemesha katika ile Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka wa pili, baada ya Mungu kumwambia Yakobo, ondoka uende Betheli ukamfanyie Bwana Mungu wako madhabahu huko. Angalia, ili kuweza kujenga madhabahu ya Mungu, narudia, ili kuweza kujenga madhabahu ya Mungu ni mpaka madhabahu ya shetani imebomolewa. Si watu wengi sana walio na juhudi ya kushughulikia madhabahu. Huwezi kumtumikia Mungu kama umefungwa na madhabahu za nyumbani kwenu, madhabahu za ukoo, madhabahu za miungu, madhabahu za maeneo, madhabahu za wilaya, madhabahu za mikoa, madhabahu za vijiji. Huwezi kwenda. Ndio maana leo staili ya kuhubiri ni ile ile, staili ya kutumika kwetu ni ile ile. Hatuoni udhihirisho wa nguvu za Mungu na mafundisho ya kina kuhusu Bwana, kwa sababu madhabahu zimezuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo alipoambiwa na Mungu kajenge madhabahu, Mungu hakumwambia Yakobo kabomoe madhabahu iliyo nyumbani mwako. Alimwambia kanijengee madhabahu. Sasa ni Yakobo kujua kwamba ataenda kujenga madhabahu ya Mungu huku nyumbani kwake kukiwa na madhabahu ya mashetani au la. Watu wengi wanataka kumtumikia Mungu na wana kiu ya kumtumikia Mungu, lakini wameshikwa na madhabahu. Nimekwambia hasa hasa kanda ya ziwa. Tumezungukwa na maeneo hatari sana kanda ya ziwa. Ziko madhabahu hatari sana. Na kwa hizo madhabahu nimetumwa kuzibomoa na kuzivunja ili vijana walipuke na huduma ya uamsho na huduma ya matengenezo ya kanisa waweze kutoka. Hawawezi kutoka, maana akili zao na mtazamo wao na mwenendo wao na fikra zao na mawazo yao yamefungwa kwenye hizo madhabahu. Na kila madhabahu ina Mungu wake. Kila madhabahu ina Mungu wake. Kwa hiyo Mungu alipomwambia Yakobo, nenda Betheli ukanijengee madhabahu huko, maana yake kuna madhabahu ambayo Yakobo alikuwa anaitumikia na wake zake na watoto wake na wafanyakazi wake. Ndio maana Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake, ondoeni miungu migeni.
Inawezekanaje? Nauliza swali, inawezekanaje? Inawezekanaje mtumishi wa Mungu kama Yakobo au kama wewe ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni nabii, ni mtume, ni askofu, ni mwana maombi, ni mwimbaji, inawezekanaje haumsikii Mungu na Mungu akikusemesha husikii? Kwa sababu kuna madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, kwa nini uendi? Na kwa nini uendi Mungu anapotaka ufike? Kwa nini hatima yako haijatokea? Madhabahu. Nakwambia umuhimu wa kushughulikia madhabahu na kubomoa madhabahu na kujenga madhabahu na jinsi ya kusikia. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake, ondoeni miungu migeni Bwana. Sasa angalia miungu migeni mahali ilipokuwa. Miungu migeni ilikuwa inakaa wapi? Maandiko yanasema Yakobo akawaambia watu nyumbani mwake, ondoeni miungu migeni iliyoko kati yenu. Maandiko yanasema wakampa Yakobo miungu iliyokuwa kwenye masikio yao na mikononi mwao. Kwa hiyo miungu inakaa kwenye masikio ili usisikie neno la Mungu. Ni watumishi wangapi wamefika kwenye maisha yako? Ni watumishi wangapi? Ni injili ngapi umezisikia zinazokuhusu lakini ubadiliki? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa injili hii ambayo Bwana amenituma ya uamsho na matengenezo ya kanisa na ole juu ya dunia, utatubu tu. Maana usipotaka kutubu ni kipigo kinakuja. Bwana alinionyesha miaka 7 ya shida inakuja. Kuna miaka 7 inakuja ya tabu, na ni lazima kuwe na sababu itakayoonyesha, itakayowaingiza watu wa Mungu kwenye hiyo shida, watu wakao duniani. Narudia, Bwana alinionyesha kuna kuja miaka 7 juu ya nchi na juu ya ulimwengu mzima ya shida na mapigo na adha. Sasa hiyo shida na hiyo adha haiwezi kutokea mpaka sababu iwepo, uovu kuongezeka, dhambi imezidi sana, madhabahu za mashetani ni sababu kubwa ya Mungu kupiga dunia. Watu wanamwabudu shetani waziwazi, watu wanamwabudu shetani bila kificho sasa hivi. Zamani walikuwa wanaabudu kwa kujificha usiku, sasa hivi wanaabudu mchana kweupe waziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yakobo akawaambia watu nyumbani mwake, ondoeni miungu migeni. Angalia walichokifanya, walijua miungu migeni inakaa wapi. Sio kwamba walikuwa waijui miungu inapokaa, ilikuwa inakaa kwenye masikio. Miungu ya wana maombi leo imekaa kwenye masikio yao. Wana maombi leo wanaombea mambo yao, hawana ajenda ya kitaifa, hawana ajenda ya kiwilaya, hawana ajenda ya kimkoa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaombea maisha yao wabarikiwe. Mungu anawashangaa. Hata Mungu atakubarikije wakati umeketi kwenye miungu migeni? Wakati kwenye masikio yako kuna miungu migeni? Mungu atakubarikije wakati masikio yako yana miungu, na kwa miungu hiyo umsikii Mungu? Ukisikia injili kama hii, nikikwambia sapoti kwa huduma yako, sadaka yako, tuweze kwenda kila mahali kuomba na kuwahubiri watu habari njema ya uamsho, unasema mpaka Mungu anifunulie. Unaenda kuomba na wewe. Unaona kitu shida hiyo? Wana maombi wengi wana miungu migeni kwenye masikio yao, hawasikii vyema, hata sauti ya Mungu hawaijui, wala hawamjui mtumishi wa Mungu wa kweli aliyetubu, hawajui. Wanaamini injili za uongo, wanawaamini watumishi wa uongo, hawawaamini watumishi wa kweli waliotumwa na Mungu, hawaamini. Mpaka siku Mungu atakapotuondoa duniani, ndipo utakapojua ya kwamba tulikuwa watumishi wa Bwana. Maandiko yanasema ndipo mtakapojua anayemtumikia Mungu na asiyemtumikia Mungu. Siku inakuja. Maana ukisikia neno kama hili na wewe unasema na mimi nikaombe nimuulize Bwana. Sasa Mungu atakusikiaje wakati una masikio yako yana miungu? Sana sana shetani atakutokea akwambie juu ya Tengwa sio mtumishi wake, na atakuonyesha ndoto za uongo, kwa sababu shetani anakaa kwenye masikio yako. Una miungu migeni kwenye masikio na umejenga madhabahu ya miungu kwenye masikio yako na kwenye mikono yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo watu wengi wanafanya utafiti. Maandiko yanasema katika kitabu cha Timotheo, wana masikio ya utafiti, wakitafuta ujuzi wa ile kweli, wala hawataifikia, kwa sababu ya masikio hawasikii vyema, hawajui kupambanua roho. Unaijua kweli ya Mungu kupitia roho anayekaa ndani yako. Sasa kama masikio yako yamekaa na misukule, yamekaa na mizimu, saa ngapi utamsikia Mungu? Saa ngapi utasikia injili ya uamsho? Sana utakuwa mpingaji tu. Inasikitisha sana. Ninalia usiku kucha, ninalia. Unaona namna hii tunavyotembea na timu yangu. Ni timu zaidi ya watu 7, watu 8, watu 10. Tuko watu 10 timu tunatembea mikoani. Angalia gharama ya kugharamia watu 10 kwenda kuomba, kwenda milimani kwenye mapango kuomba, kuja maeneo kama haya Kuvunja madhabahu za mashetani. Kama sio Mungu kukutuma huwezi kwenda. Na sisi tunajua kufanya biashara, na sisi tunajua maisha kama unavyojua wewe, tunajua. Na sisi tumeoa, tuna watoto, tunajua kulala vizuri ni wapi, tunajua chakula kizuri kikoje, lakini hatukionji wala hatukipati kwa ajili ya injili ya matengenezo na uamsho wa kanisa, kwa ajili ya ghadhabu inayokuja juu ya dunia. Na Tanzania imepewa dhamana ya kubeba injili ya kweli, lakini watu wamekimbia, wanatafuta miujiza makanisani wala hawataipata. Sana utambulia mate ya nyoka, watakwambia receive, unapokea mate ya nyoka. Niliona joka kubwa, watu wanaposimama, pokea, pokea baraka, pokea baraka, uende Ulaya. Itakusaidia nini ukawe shoga? Itakusaidia nini? Watu wanaomba maombi ya kwenda Ulaya, itakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya kwanza ni kumjua Mungu. Nawe mjue sana Mungu wa baba yako. Mungu anamwambia Sulemani, Sulemani mwanangu, mjue sana Mungu, ukaende katika njia za baba yako, ukamtumikie kwa moyo wa kweli. Baraka ya kwanza ni moyo wako kubarikiwa. Acha kukimbilia mataputapu, yatakuumiza. Mwanza wamekimbilia mataputapu ya Injili, kanda ya ziwa yote imeoza, imeoza. Bwana alinionyesha watu wamezama katika bahari ya tope, akaniambia watoe watu wangu baharini. Wachungaji wamezama katika tope, maaskofu wamezama katika tope, waombaji wamezama katika tope, vijana wamezama katika tope, waimbaji leo wa gospel wanaimba bongo flava wamezama katika tope, wanaiga mfumo wa dunia hii, wamezama katika tope. Bwana akaniambia niletee kanisa langu silioni, limetwezwa kwenye madhabahu za mashetani. Yesu ireke. Ye, Yesu. Ye, Yesu. Ye, Yesu. Ye, Yesu. Niko hapa Bwana, niko hapa Bwana. Angalia mambo haya Bwana, angalia mazindiko haya, angalia kafara hizi. Watu walikuja hapa wakiwa na nguvu za giza, wakaingiza chuma kwenye mawe. Ni madhabahu ya mashetani, tunaibomoa kwa jina la Yesu. Bomoka, bomoka kwa jina la Yesu. Madhabahu zote za giza zinazowafanya Watanzania wawe watumwa wa wazungu, bomoka kwa jina la Yesu. Zinazofanya mabinti zetu wakatafute kazi Omani na kuwa watumwa wa Waarabu, bomoka kwa jina la Yesu. Zinazofanya wavuvi wa samaki katika ziwa Victoria wazame kila siku na kuliwa na mamba, bomoka kwa jina la Yesu. Madhabahu zote bomoka. Wewe shetani unayekunywa damu za Watanzania, bomoka, kimbia, ondoka, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Unajua ya kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana, na wewe taarifa hizo unazo. Kuzimu inajua mimi ni mtumishi wa Bwana, inajua. Ndio maana wakati natoka Arusha napita Kilimanjaro na kwenda Tanga na kuja Mwanza, shetani akatega mabomu mawili yaniangamize nikiwa naendesha gari, lakini Bwana akaniokoa. Nilimwona shetani amekaa kwenye ziwa Victoria, ana umbo kama la samaki, ana vichwa viwili na ana vinywa viwili. Kinywa cha kwanza kilikuwa mfano wa joka, kama kinywa cha joka chatu mkubwa. Kinywa cha pili kama cha kiboko. Kinywa cha kwanza ni kumeza Kristo, kinywa cha pili ni kumeza damu za Watanzania. Akasema yule joka, akasema yule mnyama na yule shetani aliyekuwa kwenye ziwa Victoria. Wakati naona maono hayo naendesha gari, usingizi umenichukua kidogo, nikatazama, anasema wewe Tengwa, ninajua unakuja Mwanza kuniangamiza, sitakuruhusu ufike, maana ukifika kweli utatuzuia kupata kafara za mwisho wa mwaka. Shetani amejipanga kutoa kafara, amejipanga kuzamisha meli, amejipanga kuzamisha vijana wanaovua samaki. Nasema hivi, kama Bwana aishivyo aliyenituma, hawatazama wala hawatakufa, na kafara zako hazitatolewa tena, wala hutakunywa damu za watu walioko kanda ya ziwa. Kwa jina la Yesu, mimi mtumishi wa Bwana nimtumikiaye kila leo, ninayemsikia Mungu kila leo, ninatamka juu ya ziwa na watu wa nchi hii ya kwamba madhabahu zote zimebomolewa. Yakobo akaambiwa na Mungu, toa, nenda Betheli. Wakampa Yakobo miungu iliyokuwa kwenye masikio, wakajitakasa, wakaondoka, wakaenda Betheli. Leo twendeni, watu wa Mwanza twendeni, wana maombi twendeni, waombaji twendeni, twendeni Betheli tukamfanyie Bwana madhabahu huko. Ondoeni miungu migeni watu wa Mwanza, ondoa miujiza ya mauzauza, ondoeni.
Ondoeni madhabahu za Baali makanisani mwenu. Ondoeni mapambo na njuga zilizo kwenye miguu yenu na masikio yenu. Twendeni Betheli tukamfanyie Bwana madhabahu huko, tukaihubiri injili ya uamsho, injili ya ufalme ya siku za mwisho. Twendeni Betheli, msimtumikie shetani wala msimwabudu yule mnyama na sanamu yake na ile 666. Yes Lord, ninalia juu ya watu wa Mwanza, madhabahu iliyowashika watu wa Mwanza, bomoka, bomoka kwa jina la Yesu, bomoka kwa jina la Yesu. Uliyeshika wamama wa Mwanza, bomoka kwa jina la Yesu. Uliyeshika vijana wa Mwanza, bomoka kwa jina la Yesu. Uliyeshika wachungaji wa Mwanza, bomoka kwa jina la Yesu. Achia masikio yao, achia mikono yao, achia masikio yao. Miungu migeni, miungu ya makabila, miungu ya Wakerewe, miungu ya Wasukuma, miungu ya Wanyantuzu, miungu ya Wadakama, miungu ya watu wa Shinyanga, miungu ya watu wa Bukoba, miungu ya Wahaya, miungu ya Wakuria, miungu ya Wajaruo, toka, toka! Miungu ya Wasukuma, vunjika kwa jina la Yesu. Matambiko, matambiko ya Kisukuma, vunjika kwa jina la Yesu na komboa uzao wa watu wa Mwanza. Yes Lord, naondoa miungu yao kwenye masikio yao katika jina la Yesu aliye hai. Sasa e Bwana, nitasema redioni watanisikia, wataisikia sauti yako. Sasa e Bwana, nikisema kwenye TV watasikia sauti yako, maana masikio yao, miungu iliyokuwa inakaa kwenye masikio yao imeanguka kwa jina la Yesu, wala haitasalia kwenye sikio la mtu mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao. Ninafungua fikra zao na mioyo yao iende kwa Bwana. Mioyo ya watu wa Mwanza iende kwa Bwana. Mioyo ya waombaji iende kwa Bwana. Mioyo ya maaskofu iende kwa Bwana. Mioyo ya wachungaji iende kwa Bwana. Mioyo ya wainjilisti iende kwa Bwana. Narudisha mioyo yao, napeleka mioyo yao ndani ya damu ya Yesu. Napeleka mioyo ya vijana, ya wamama, ya waombaji, ya wanaume, ya wanawake, ya watu wote, rika zote, ndani ya damu ya Yesu. Ninaizamisha mioyo yote ikakombolewe na damu ya Yesu, iwe ya kwako e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai, imekuwa kama nisemavyo, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tangu sasa na hata milele. Ninajenga madhabahu ya Mungu mahali hapa, katika lango hili la Mwanza. Hili ndio lango, hili ndio lango la watu wa Mwanza, hili ni lango lenu. Kuanzia leo ninafunga malango ya mkoa wa Mwanza, ninakaza boriti zake na kujenga madhabahu iliyo imara na kukaza vizingiti vyake. Halitabomolewa lango wala halitafunguliwa. Kila atakayekuwa kinyume cha injili hii aende akapotelea mbali. Kila anayepinga injili hii, Bwana simama naye kinyume, simama kinyume chake. Kila anayepinga injili hii, simama kinyume Bwana, simama kinyume naye, simama kinyume cha familia yake, simama kinyume cha watoto wake, simama kinyume cha kazi yake, simama kinyume cha kanisa lake kama ni kiongozi wa dini. Bwana simama kinyume naye. Lord God, Lord God, aliyenituma ni amiri jeshi mkuu, mwana wa Mungu aliye hai, yeye aliye juu ya yote na ndani ya yote. Sikuwa nataka kazi ya utume mkubwa namna hii, kazi ya mateso namna hii sikuitaka. Nilikuwa ni injinia wa majengo, napata hela zangu za kutosha, lakini leo niko mapangoni kama Bwana alivyonituma akiwa amiri jeshi mkuu. Siku ile ananitokea akaniambia nenda, nikakataa mara ya kwanza. Akaja mara ya pili akaniambia nenda, nikakataa mara ya pili. Akaja mara ya tatu mpaka ya saba nikakataa. Alipokuja mara ya mwisho akanitokea kama amiri jeshi mkuu. Alipokuja mbele yangu akiwa amevaa silaha zote, mwanaume Yesu akanambia, Tengwa, nimekuchagua uende duniani kote ukahubiri injili yangu ya ufalme. Nimekuweka kwa mlinzi wa nyumba yangu. Nenda akaletee watu wangu. Nenda katika bahari ya tope ukanivulie watu wangu, niletee hapa. Niliona watu wako uchi, nikasema Baba, kazi ya uvuvi siwezi. Nikasema kazi ya ulinzi pia siwezi. Nikakimbia. Wakati nakimbia namwambia Bwana, watoto wangu watasomaje? Maana injili na ulionionyesha ni kubwa mno, ya kwenda mapangoni, ya kwenda milimani. Heri Yohana Mbatizaji aliyekwenda nyikani. Unaweza ukamwita heri Yohana Mbatizaji, lakini sio injili yangu niliyopewa. Nimepewa injili ya machozi, ya kwenda mapangoni, ya kwenda vijijini, ya kwenda kwenye milima, ya kwenda kwenye mawe, ya kwenda ziwani, ya kwenda baharini, ya kwenda polini, mahali ambapo ni nyika. Huko ndiko furaha yangu nikienda. Nisipoenda ninasikia vichomi mwili mzima. Nisipoenda mwili wangu unaota miba, ninajiona vibaya, ninasikia kulia, ninabanwa mbavu nisipoenda kutumika. Heri ninyi mliopewa wito wa starehe, mnasikia raha kula sadaka za watu. Mimi nimepewa wito mgumu. Kila pesa inayopokea mikononi mwangu, Bwana ananiambia nenda ipeleke kwenye huduma. Kila pesa nayopewa, Mungu ananiambia nenda Ziwa Victoria. Nina kodi boti na kwenda kulipa na timu yangu. Tunatoa pesa, sio kwamba tuitaki hiyo pesa, tunaitaka, lakini wito wangu ni mgumu. Siruhusi kukaa na pesa benki. Pesa ikiingia kwenye akaunti, Bwana ananiambia chukua hiyo pesa kaiteketeze, nenda Betheli. Orisika reriada seke namolengade ikandarabasia molegade siamosa koinamosa keilale keinamosa keilalo loiso kolelgadi molia lase yeke sia lole la libisofolesi rika sia mosa folengadena laina mosa bikon folengadena. Nguvu zako na uweza wako e Bwana ninaziachilia juu ya watu wako. Wakati namkimbia Bwana akiwa amiri jeshi amevaa silaha zote. Unajua nilikimbia nikaona jengo refu mbele yangu, nikakimbia mbele ya hilo jengo, nikaingia ndani yake, nikapanda gorofani nijifiche. Wakati nafika mwisho wa ile varanda ya mwisho ya gorofa ya pili, nikakutana na wanyama wawili. Wale wanyama ambao unasikia kitabu cha Ufunuo, mnyama wa kwanza, wale wanyama wanne walio kwenye kiti cha enzi, naliwaona wawili wao. Wawili wao, mmoja alikuwa mfano wa chui na mwingine mfano wa simba. Wale wanyama wale wanaoketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu, wale wenye uhai wanne, asobai na afahamu. Nafikiri mnajua wanyama wale, sura zao na muonekano wao. Walikuja wakanikamata, wakaniambia unaenda, tunakuteremsha. Wakanitoa kule gorofani, mmoja amenishika mkono wa kulia, mwingine akanishika mkono wa kushoto. Wanishika kwenye vinywa vyao. Wale wanyama walikuwa wakubwa, lakini walikuwa hawakuning'ata, ila watu waliingiza mikono yangu kwenye vinywa vyao. Wakaniteremsha mpaka pale mwanaume Yesu alipokuwa ameketi. Bwana akaniambia, huwezi kunikimbia mimi. Mimi ni Alfa na Omega, huwezi kwenda. Chini ya bahari niko, chini ya maji niko, milimani niko, porini niko, juu niko na chini niko. Mkono wangu umefanya hivi vyote, wewe unakimbilia kwenye kiganja changu, huwezi kwenda mbali. Nikasema, Bwana, sasa somesha watoto wangu niende, niende. Leo watoto wangu wanasoma elimu wakiwa wakubwa, maana mapito yangu ni miaka 20 nimekimbia Bwana, nakimbia tu wito huu. Sio kazi rahisi, sio kazi nyepesi, na shetani anajua shughuli iliyoko mbele yake ni moto kweli kweli. Sasa amefyata mkia, anajua nimeingia Mwanza na anafyata mkia, majini yote, vinyamkela vyote, mapepo yote yafyate mkia kwa jina la Yesu, maana miguu yangu imekanyaga mji huu na kila lango limefungwa la uovu. Kole gans konte konti kaseke koya kakasiko kaigakasiko riganda mosi lekepokosi rikandara babaka kasakakeke. Naona mbingu zimeteremka mahali hapa na malaika wamezunguka mlima huu, na mahali hapa pa makumbusho wamezunguka malaika wa Bwana kwenye kiini cha lango la Mwanza. Wako hapa, mahali hapa ni Betheli sasa, na Bwana analeta upendo wake na nguvu zake na wokovu wake mahali hapa. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu nimesimamisha madhabahu ya Bwana, na mahali hapa ni Betheli na lango la mbinguni, kwa jina la Yesu, tangu sasa na hata milele. Uamsho Mwanza sasa, Mwanza inakwenda kulipuka. Mtakwenda kuniambia watu wa Mwanza, sasa Mwanza nimeweka wakfu kwa Bwana, ninaiweka wakfu Mwanza kwa Bwana. Sasa Mwanza inakwenda kulipuka kwa injili ya uamsho. Hutaweza kuwazuia vijana makanisani, hutawazuia popote, watalipuka kwa moto, hutawazuia. Ni jeshi kubwa kama nzige, watalipuka kwa ihubiri injili pamoja nami ya uamsho na matengenezo ya siku za mwisho, ya uamsho na matengenezo ya kanisa. Mungu awabariki. Nimeweka wakfu Mwanza, mashariki, magharibi na kaskazini na kusini. Mwanza nimeweka wakfu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu aibariki Mwanza, aibariki Tanzania, aibariki Afrika yetu. Muwe na wakati mwema. Asanteni.
Sayuni, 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 oh Sayuni, Sayuni.
Hey, twendeni Sayuni. Hey, hey, Sayuni kwa Baba. Hey, twendeni Sayuni. Jamani Sayuni. Sayuni kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Hallelujah. We give you glory. Glory to God.
Glory to God.
Glory to God. We glorify your name.
Glory to God. Amen, amen.
Yes.
Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.